Mara baada ya msanii Mkali Wenu kupigana na mchekeshaji mwenzake Coy Mzungu na kufanikiwa kupoteza pambano hilo kutokana na Mkali Wenu kukiuka sheria za kanuni za boxing, amejinasibu sasa kurudi tena ulingoni Mei 5, 2023. Safari hii anapigana dhidi ya Yusufu Mlela ambaye mwenyewe anasema Mlela ameshaanza kumkimbia, lakini yeye anafanya maandalizi na Mei 5, 2023 atakuwa ulingoni kumsubiri Mlela.
Kingine kitu cha kipekee ambacho watu wengi wafahamu kuhusu mimi ni mzuri sana kwenye ngumi kuliko kwenye kitu chochote. Mimi napiga sana ngumi, nimecheza ngumi zaidi ya miaka 17, lakini miongoni mwa watu ambao wamenikochi vizuri, huyu bwana ni master wangu, ni boss lakini pia ni master, amenikochi vizuri kwenye ngumi. Na kama unavyoona pambano lililopita nilipigana Koi, nikampiga Koi, nikaona Koi hamna kitu, minyama tu, nikampiga vizuri kisasa. Na siku nikaamua kuharibu pambano mimi kwa makusudi, kwa sababu kuna mtu aliniahidi zawadi afu hajanipa mpaka leo. Fresh. Lakini pambano hili nikaangalia nani ambaye anaweza kupiga, nikamapproach na ya Mitego. Sitaki kupigana na watu wa kawaida kwa sababu wataniua. Wasanii wangu zangu. Nikamcheki na Mitego na ana mwili mwili, akaogopa, mkaribu siwezi kupigana naye kwa sababu nakujua. Nikasema fresh. Nikamcheki Harmonize naye mbavu mbavu kaja, mbele mkali unajua tangu tuko Mtwara wewe unajua ngumi mimi sikuwezi. Nikaachana naye. Kwa hiyo kuna mtu akajitokeza Yusuf Mlela. Yusuf Mlela akajitokeza mkali nataka nipigane naye. Nikasema basi fresh tupigane. Kuna siku akaja jimu akaona ninavyopiga ngumi hadi leo apokei simu na tushamsaidia naye mikataba Yusuf Mlela. Anakimbia mpaka sasa hivi anasuasua jamani, nikamwambia nikasa tulikaa naye nikapiga na fresh napigana kweli. Nikamwambia nikamuuliza unataka nini, boxer au kickboxer? Mimi kickboxer, utaweza kweli kickboxer? Mimi kwenye mateke mzuri kuliko kwenye ngumi. Sawa. Mpaka leo akakimbia. Mpaka pale kwenye meeting between naye lakini hayupo Yusuf Mlela. Tukasema bwana tarehe ngapi? Naambia tarehe 5 mwezi wa 5. Kwa hiyo mimi tarehe 5 mwezi wa 5 naenda kupigana na Yusuf Mlela. Hata kama atakataa, mimi nitakuwepo tu ulingoni namsubiri yeye. Kwa sababu plani yangu mimi ni wasanii wote niwapige tu, niwapige pige, nipate tu heshima. Hela sina, hata heshima nisipate. Kwa hiyo ndio cha msingi. Kwa hiyo niwaambie sasa rasmi tarehe 5 mwezi wa 5 tutakuwa tunapigana boxer, kickboxer ni mchanganyiko hapa hapa Heroes. Pambano la kwanza lilipita, nilibahatika kupigana na Koi, alinipiga lakini kwa mbindi. Lakini pambano hili hapa plani nimetafuta wasanii wengi wameniogopa, kina Kalapina wameniogopa, kimbia kimbia. Kwa hiyo plani ni Yusuf Mlela alikubali. Sasa fresh Yusuf Mlela na mwili wako mimi napenda tupigane kipi? Nikamuuliza. Kaambia boxer tu, akasema boxer hapana, mimi nataka mimi shizo na miteka. Basi sawa. Kwa mpaka sasa hivi hapo katukimbia Yusuf Mlela, lakini nasema mbele ya media Yusuf Mlela anamtaka ajiandae vizuri tarehe 5 na ingia naye ulingoni. Hiko ni kitu pekee ambacho nimeletea hapa waandishi wa habari. Kama kidogo lakini kitu fulani kikubwa sana. Lakini jamani hii nyimbo nihurumie. Nikisema nilie nitalia nie. Simbi sana. Utakutana na YouTube. Cha kuongeza chochote master cha kuongezea. Kitu pekee ambacho watu wengi hawafahamu kuhusu Mkali Wenu, mimi ni multipurpose kwa sababu mimi nawaandikia watu nyimbo, naandikia watu nyimbo, watu wengi sana, sijui wakina Harmonize, wakina Zuchu, wakina Rayvanny, wakina Whozu, umeona bwana, nawaandikia nyimbo. Mara nyingi niko nasema tamani niimbe, kila muda Mkali usiimbe bwana, ukiimba vipi? Mwanzo nilikuwa namwandikia Beka Flavour tukazinguana, lakini sasa Beka Flavour kama unavyoona asikiki sana kama mwanzo kwa sababu tumezinguana tukwenda sawa. Kwa namwandikia Enoki Bella alikadhalika, hata Aslay nilikuwa namwambia kipindi kile nafanya kazi kwa Zesti. Kwa hiyo nikasema bwana, mimi kuna ngoma nimeifanya, hii ni ngoma fulani ambayo sisi hasa sisi wanandoa, wakati mwingine changamoto zinatokea, nikaimba, nikaiandika sana, nikaimba. Nikaja nikamwambia mdogo wangu bwana, kuna ngoma nimeimba, bosi wangu, unaweza ukapita hapa? Akasema da, unaweza nikapita bro. Nikamwambia utapita, ngoma kali. Nikasema mimi sitaki kuimba sana, mimi nitakaa kwenye chorus tu alafu utaimba, ila garamia kila kitu video hiyo. Sasa basi mimi nitagaramia kwa video fulani kali, video tumeshoot South Africa, tumeshoot na Bongo, umeona bwana, ni video fulani kali nimeimba, yani ndo nimetumia sauti yangu piru, yani pure. Humo nimeimba kwa sababu nilikuwa namsikiza Brother Jux, akasema mdogo wangu kumbe unaimba hivi. Wanataka tusile, nikasema msijali, kawaida. Unaachia lini? Nikasema tarehe 13 nataka niachie. Siachie tu ovyo ovyo kwa sababu sanaa inahitaji promotion. Nikasema mimi sisi wasanii ili tukue ni lazima tushirikiane na media kama hivi, tusiachie tu nyimbo tu kama wanavyoachia wengine. Kwa hiyo hizi media ziko hapa ni media kubwa sana. Nikasema lazima nizishirikishe, tuachie ngoma yangu inaitwa Nihurumie. Shirikisha bosi hapa, ni bosi wangu kwa sababu siwezi kuishi bila yeye, ananipa kidogo maokoto. Kwa hiyo lakini nikamshirikisha, akapiga yeye kachana, mimi nimeimba. Hiyo ni ya kwanza, nyimbo fulani kali sana, kali sana. Tukitoka hapa tutaiachia, nitaiachia YouTube. Nikasema bwana, mimi siweki kwenye YouTube yangu, YouTube yangu imezingua, tayari kwenye YouTube ya Heroes Fitness itakuwepo pale, inaitwa Nihurumie. Mimi feature ni nyimbo fulani kali, kali sana, yani nikisema kali sidhani kama kuna msanii tangu mwaka huu uingie ameshaitoa ngoma kali kama hiyo, video kali, chupa kali, yani sijui niseme vipi.
Nimeimba kwa hisia, na light kama ningefanya mwaka jana basi mimi naamini hata hizi tuzo Tanzania Music Awards sidhani kama kuna mtu angechukua nyimbo bora au video bora mwaka isipokuwa mimi. Hiyo ya kwanza. Naombeni watu waingie YouTube, ni Five Heroes pale, ukiingia YouTube na Five Heroes, ndio?
Yeah.
Five Heroes.
Heroes Martial Arts Club iko pale.
Five Heroes Martial Club pale ukiingia utaona pale mkali wenu niko mbele pale kwenye cover nimetulia hivi.
Yeah.